Na baadhi ya video inatembea mitandaoni ikionyesha mwananchi mmoja kutoka wilaya ya Rungwe akimkashifu Mheshimiwa Rais.
Na ili ujue kama Mungu wangu ni mkubwa, aliyenituma kuja kuifanya hii kazi ni mkubwa zaidi yako, nakwambia mpaka mahala ambapo ninatokea, napatikana mkoani wa Mbeya, wilayani Rungwe, kijiji cha Ntokela. Ukifika tu unanikuta. Na hii ni oda ya Mungu hapa inaendelea.
Mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhishwa na jambo hilo. Kwanza sio utamaduni wa Wanambeya, na kwa kuwa sio utamaduni wa Wanambeya wakashifu viongozi wetu wa kitaifa, tuache wafanye kazi za kutusaidia na kutuhudumia ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii zetu kama yanavyofanyika kwa sasa. Lakini jambo la pili, namwelekeza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Benjamin Kuzaga, kuhakikisha kwamba anamsaka kijana huyo ambaye ametoa maneno ya kashfa kwa viongozi wetu wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais katika eneo lake la kijiji cha Isondela mkoani Mbeya. Kwa hiyo sisi tunaamini, kwanza tunalaani kitendo hiki, lakini tunaamini huyu hana nia njema na Tanzania, hana nia njema na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Naelekeza masaa 24 au ameshakamatwa, aje atusaidie kituo cha polisi ili tuweze kuona kwa nini ametoa maneno ya kashfa namna hii, kwa sawasawa na kumtukana mama yako mzazi au kumsema vibaya mama yako mzazi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba nimeelekeza kamanda wa polisi wa mkoa kuchukua hatua za haraka za kumkamata mhusika ili tuweze kutenda haki, kwa maana ya kwamba ametoa maneno ambayo sio ya kiungwana na sio utamaduni wa Wanambeya. Asante.